Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakuta tumekutana kwa vizuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula. Kajala bana, naona Kajala watu hawajamzoea kwanza. Ni Paula, mamake na Paula ambaye ni Kajala Masanja, yeye kashazoeleka kuweka kunyoa nywele, kuweka bleach, kufanya nini, lakini sasa alikuwa ameamua kuweka wigi na yeye kama ambavyo huwa wanafanya madada wengine, na yeye pia aweze kuonekana basi kama madada wengine. Yeye hatujamzoea hivyo. Sasa kuna video hapa bana, anateseka kulitoa lile wigi, si ndo waga ni weaving, si ni nini? Kiukweli mimi huwa sielewi mambo ya wanawake haya. Kuna ile ya mkuta labda mtu kashonea kama Mange Kimambi, mara kuna wale wengine kuta limegundishwa kabisa hivi kwenye paji la uso pale, yani limeng'ang'ana kabisa utafikiri ni ngozi. Huwa sijui majina yake yanakuwa si ndo wigi, si ndo weaving, si ni nini. Wanawake mtanisaidia jamani, mimi huwa sielewi hilo ambalo anatoa Kajala Masanja. Sasa Kajala bana ameweza kuposti video akilalamika na akimlaumu mtoto wake Paula kwa sababu yeye ndo alimwekea hilo wigi mpaka anakuwa imefikia mpaka hatua sasa akaanza kuumia kwenye kulibandua. Ila urembo ni kazi eh. Yaani urembo ni gharama. Ukisikia urembo ni gharama, sio pesa tu, ndio kama vitu kama hivi unapitia mpaka na maumivu. Unakuta mtu kaweka makope akiwa kwenye bodaboda, kope zinapepea, yani anapepesa macho utafikia anataka kukata moto, yani anataka kuondoka duniani. Unakuta mwanamke kaweka mikucha mirefu hiyo hadi kule inakuwa ni shida. Ameenda labda let's say ameitwa na bibi wake, njoo upate dinner, upate lunch. Akishatoka pale kwenda kupata msosi, unakuta anakula kwa shida kweli kwa sababu ya yale makucha, mikucha mirefu. Kwa hiyo wanawake bana wanapenda urembo, lakini pia huwa unaosumbua kweli kweli. Sio kwamba wanakuwa comfortable na ile hali ambayo wanakuwepo nayo, inakuwa inawatesa sana. Sasa Kajala Masanja bana ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanateseka na hilo wigi ambalo alikuwa amevaa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imefikia mpaka tu anaanza anamwambia Paula laaniwe kabisa kwa sababu yeye ndio kamvalisha weaving hilo, wigi hilo ili aweze kupendeza mamake, lakini mamake ikaanza kumtesa kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video.
Mimi Yesu, Maria na Yosefu yamenishinda.
Ngozi
Ngozi.
sio wewe mama, ngoje.
Sasa nifanyaje? Ui, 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 ui. Paula ni mtoto mshenzi, alaaniwe na serikali
Kisa. Kisa.
kwa kunibandika nywele. Ah, finally, jamani, this is me. Mimi Yesu, Maria na Yosefu yamenishinda.
Ngozi
Ngozi.
sio wewe mama, ngoje.
Sasa nifanyaje? Ui, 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 ui. Paula ni mtoto mshenzi, alaaniwe na serikali
Kisa. Kisa.
kwa kunibandika nywele. Ah, finally, jamani, this is me.
Kama utaka kuangalia, unaona anateseka kulibandua mama watu jamani, anaumia mamake na Paula. Ya nini yote wakati tushakuzoea wewe kuwa na kichwa cha kawaida tu hivyo. Juma Lokole akaja akasema kwamba nilijua tu halidumu hili wigi, nilijua tu halitodumu hili wigi. Wasema laana ya Instagram, ila mama ujue maneno yana nguvu, usilani mtoto hata kwa utani, kalima hauijui kabisa. Maana yake mamake Kajala, mamake na Paula sorry, amemtukana mtoto wake, amesema ulaaniwe kabisa. Anasema they don't know, hawajui, acha siku moja atawakuta. Alafu mzazi analaumu mtoto ana mikosi, kumbe alimlani Insta, mwacheni tu. Asema laana gani jamani tena mnazungumzia? Nani kakwambia mimi ni jaji? Sasa kwamba acheni kujaji watu nyewe wa Insta. Basi kwamba asema ili demu ni vizuri jamani. Hapo limevua wigi kichwa kaa awilo, lakini bado limesimama, ni lizuri kweli kweli. Licha ya kuwa amevua wigi lakini bado kasimama, amebaki ni mrembo tu anavutia. Wasikwamba hajasema nimekulani, kasema alaaniwe na serikali. Kiswahili kigumu jamani, Kiswahili ni kigumu sana. Ndio maana hata mkataba wa DP World hauelewi hata tukisomewa kwa Kiswahili. Wasikwamba muona mlango haina kitasa jamani. Wasema kunyoa ndio uhalisia wake, hakuna namna, wewe baki hivyo hivyo na kunyoa kwako.
Wasema Kajala ni mzuri jamani, anyoe, asuke, afanye nini, bado ni mzuri tu, anavutia sana. Jamani, kuna mambo mengine tunaiga tu, tuko wengi. Unaambiwa usuke aise, siku vikiamka ni kunyoa. Kajala na wigi ni kama haya maumbwa yetu ya huku mtaani, utake kuyapigisha mswaki wewe lazima akung'ate tu. Ila nini utani na kila kitu, hilo neno la kulaniwa kwa mtoto temea chini, sio vizuri bana kuongea hayo maneno mabaya kwa mtoto wako. Unasemaje mtoto wako alaaniwe? Yaani Kajala unakoseaga hapo tu. Wasema lokole njoo nikupe eh? Wasema haya mambo jamani, mimi napenda Juma mbwa wewe, nakutaka. Wasema mbona kitasa mlangoni hakuna au nyumba yenu ipoje? Wasema kwamba anyoe tu hayo, hayamfai. Wasema kwamba tuache kwanza Juma tumalize pilika pilika za app mpya. Wasema kumbe Paula akachukua uzuri wa mamake. Wasema you are more prettier with your hair than what wig dear. Wasema alaniwe na serikali. Wasema kwamba alaaniwe na serikali, akivaa wigi apendezi, bora abaki na nywele zake za bleach kama mtoli ulokosa supu ya nyama, ndo anapendezaga kwelikweli, anakuwa ni mzuri. Unasema kwamba sasa Kajala shida yake ni nini? Jinsi alivyo mrembo, weaving la nini? Kwani si alishazoea kuweka bleach? Wasema kwamba nayachukia sana haya mambo mimi, yananiumizaga kabisa. Yaani nachukia kuvaa weaving, bora nikabaki hivi hivi tu, maana naumiaga sana. Wasema kwamba alitamani hii challenge isimpite. Wasema ka ndo nini sa jamani, mnamkomoa dada yangu. Wasema kwamba ameataka mwenyewe, endelea tu hivyo hivyo mama, hizo nywele za wafu ni mateso matupu. Imagine, yani kwa kweli kuna mafuta yake ya kutolea. Sasa kwa nini unavuta hivyo? Ukitoka na ngozi, acheni ushamba. Bora ubaki na mapala yako Kajala, si kwa mateso hayo. Shangazi anahekaeka huyu, hapoi kabisa. Yesu na Maria wa Yosefu. Wasi kwamba maneno uumba, usimtukane mwanao. Neno la kumwambia kwamba ulaaniwe, basi watu wanaona kabisa kama vile mama kakosea kumwambia mwanae alaaniwe, kwa sababu sio vizuri kumwambia mwanao alaaniwe. Ismaila amependeza sana jamani, na wigi Paula aendelee kumbandika tu. Paula ni mtoto mshenzi, alaaniwe na serikali du kumbandika mamake. Ila kwa nini umwambie mtoto wako alaaniwe? Sio vizuri, unakosea Kajala, kwa sababu ukimwambia alaaniwe unakuwa unamaanisha kabisa ujue, na huwa inapita moja kwa moja. Sio vizuri kumwambia mwanao alaaniwe Kajala Masanja, umekosea sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya maki unagusa mara moja, maana kama comment on notification kina kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.